Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo baada ya kupata ulinzi kutoka ubalozi wa Ujerumani, Tundu Lissu, mgombea urais kupitia chama cha upinzani Chadema, ameondoka nchini humo na kuwasili Ubelgiji asubuhi hii. Aliomba hifadhi kwenye ubalozi wa Ujerumani tangu siku ya Jumamosi akihofia maisha yake. Lissu alishindwa katika uchaguzi mkuu wa Tanzania mwezi uliopita ambapo Bwana John Magufuli ndiye aliyetangazwa kushinda nafasi ya urais kwa awamu yake ya pili. Nilizungumza na Lissu mapema leo, mwanzo nikitaka kujua nani hasa alimtishia maisha.
Nilipigiwa simu siku ya Jumamosi, Jumamosi ya wiki iliyopita that is, na nikaambiwa na mtu ambaye hakujitambulisha jina kwamba amri imeshatolewa kwamba tumalizane na wewe once and for all. Na baadaye nikapigiwa simu na mtu mwingine tena, nikaambiwa maneno hayo hayo, mheshimiwa, sasa na kushughulikia once and for all, kama unaweza tafuta namna ya kujiokoa.
Sasa umepigiwa simu na watu kama unavyosema hawajajitambulisha. Kwa nini uliamua kuwaamini?
Kwa mtu mwenye historia kama ya kwangu, hivi vitisho sio vitu vya kupuuza hata kidogo. Miaka 3 iliyopita nilikuwa natishiwa hadharani hivi hivi, na nilitoa taarifa nikasema hadharani, jamani, kuna watu wananitishia, kuna watu wananifuatafuata. Matokeo yake yanajulikana duniani na dunia nzima.
Ulichukua hatua gani ulipopata vitisho hivyo? Maanake upande wa serikali wanasema haujapata ripoti yoyote ya kupata vitisho hivyo au wapinzani kwa ujumla.
Kadri nilivyoweza, ilibidi nikimbie mafichoni haraka iwezekanavyo, kuwaambia polisi ambao na watu ambao wanafahamu mambo yaliyonikuta, ambao nilikuwa na ulinzi wakati wa kampeni. Mara tu baada ya kampeni wakaniondolea ulinzi, vitisho vikaanza mara moja. Kuwaambia watu hao hao kwamba natishiwa, niliona ni kupoteza muda.
Lakini kuna wakati unakumbuka Lissu, hata wewe mwenyewe ulisifia polisi walikuwa wanajitahidi kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo huenda wapo baadhi ya polisi ambao wana nia njema na wangeweza kukusaidia, sio?
Ilikuwa wakati wa kampeni. Mara baada ya kampeni waliniondolea ulinzi mara moja. Yule mlinzi niliyekuwa naye wakati aliondolewa mara moja, na baada ya hapo nikapata hizo simu mbili za vitisho.
Kwa hiyo Lissu, lakini msemaji wa serikali alizungumza na BBC kama siku moja iliyopita na amesema kwa ujumla wenu wapinzani mnafanya maigizo tu, kwa sababu ndo kama ulivyosema mlikuwa kwenye kampeni siku 60 na hamjafanya lolote. Iweje sasa hivi mnaanza kulalamika kutishiwa, au kwa sababu na hasa ambapo mmeshaonekana mmeshindwa na uchaguzi mnakuja na visingizio kadha wa kadha?
Kwa msemaji wa serikali kusema kwamba ninachofanya ni mambo ya kuigiza, kwa mtu niliyepigwa risasi 16 mpaka leo wanasema hawajui aliyefanya, hawana hata mtu anayemshuku. Maneno kama hayo ya msemaji wa serikali ni maneno ya kusikitisha sana.
Kuna wengine wanahisia kwamba sababu ya kwamba mnakimbilia nje ya nchi, hasa nchi za kimagharibi, ni kwa sababu ni wafadhili wenu. Kwa nini msikimbilie basi kama wewe, kwa nini msikimbilie nchi nyingine ya Kiafrika? Kwa nini huko?
Mahali ambapo unakimbilia, mahali ambapo unajua wana misingi imara ya kisheria na ya kusimamia vitu kama hivi.
Kwa hiyo sasa Lissu, wewe ni mkimbizi wa kisiasa sasa hivi?
Sijaomba ukimbizi wa kisiasa. Nimekuja Ubelgiji kwa sababu nimekaa hapa kwa miaka karibu 3, nina ile hati ya mkazi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi kuja Ubelgiji kuliko ningeenda nchi nyingine ingebidi niombe ukimbizi wa kisiasa. Nimekimbia tu ili kuokoa maisha yangu.
Na kwa watu ambao labda ni wafuasi wenu wa Chadema au hata sio wafuasi, lakini wanahisi labda umekimbia badala ya kubaki ndani mkapambana nyote pamoja ndani, sijui una hisia gani kuhusu hilo?
Kukimbilia nje ni mbinu ya zama zote ya wale wote wanaopigania haki, wanaodai haki. Huwa ikifikia mahali hawawezi wakapambana ndani ya nchi zao, wanakimbilia nje.
Ni aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha upinzani Chadema nchini Tanzania, Tundu Lissu. Na Dira TV imejaribu kumpata msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas kulizungumzia suala hili la kutishiwa kwa maisha ya Tundu Lissu hii leo, lakini Bwana Abbas amesema mjadala huu umefungwa. Hata hivyo, siku ya Jumatatu wiki hii alizungumza na Amka na BBC na alisema yafuatayo.
Madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao. Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi. Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu, Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.